Mkuu wa wilaya Namtumbo Bi Ngollo Malenya ameiagiza TAKUKURU kuwafanyia uchunguzi mara moja wasimamizi wa ujenzi wa madarasa mawili ambayo yapo katika shule ya msingi Litola iliyopo wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma baada ya wasimamizi hao kuonekana wamefanya ubadhirifu wa fedha na kughushi sahihi za watu wa mapokezi kuwa wamepokea vifaa vya ujenzi wa madarasa hayo, lakini hali halisi bado vifaa hivyo havijapokelewa na kamati hiyo, huku mzabuni akiwa ameshalipwa fedha za kuleta vifaa hivyo. Akiongea wakati amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa madarasa mawili ya shule ya msingi Litola, mradi ambao umegharimu kiasi cha shilingi milioni 48 na umejengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya shule za msingi BOOST. Mkuu wa wilaya Namtumbo Bi Ngollo Malenya amesema kitendo cha kumlipa mzabuni fedha kabla hajaleta vifaa hivyo huo ni ubadhirifu wa fedha, halafu wasimamizi wameghushi sahihi za watu wa mapokezi wakati vifaa hivyo bado kamati ya mapokezi haijapokea.
Yaani mzabuni unamlipa fedha hajakuletea vifaa, alafu unakuwa na nyaraka tena ya kupokea vifaa wakati vifaa vijafika, na wewe umelichukulia poa kama msimamizi wake. Yaani amri yangu wewe unaenda kuitengua kule. Tukiwaweka ndani ndio mnalalamika kwa staili hii. Unafikiri tutaacha kuwaweka ndani? Afisa TAKUKURU, fanya kazi yako na hakikisha huyu mtu anafika mahakamani. Nyaraka tunazo zote zina ushahidi. Nyaraka zote zimeghushiwa mpaka sahihi. That is totally forgery. Tunajua utaratibu wa mzabuni. He should be paid after service. Sasa how come nyinyi mnamlipa? Kwa hiyo mna tende sio ya kulipa, perhaps mna nanili, mna 10% yenu. Yaani mpaka vyombo vinakuja, nyinyi sasa ndio mnaingilia kwamba akafate hayo mabati.
Na hawa hapa ni baadhi ya watu ambao wapo kwenye kamati ya mapokezi ambao sahihi zao ziligushiwa. Wamesema wao waliitwa kwenye kikao na kuandika mahudhurio, na hapo ndio kitendo cha ugushi sahihi za kuwa wamepokea vifaa vya ujenzi kilifanyika.
Kwa hiyo siku zilivyozidi kuendelea ikaonekana kwamba kuna utata, kumbe hizi bati ziliagizwa zikawa kwenye kitabu cha mapokezi hatukuona kama bati zimepokelewa, lakini kwenye nyaraka za manunuzi ndo zilizothibitisha kuwa zile bati zimekwisha nunuliwa na zimekwisha lipwa na zimekwisha pokelewa, lakini kwenye kitabu chetu cha mapokezi hapakuwa na taarifa yoyote. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, kitabu cha mapokezi hakina taarifa hiyo.
Hii kutokana na sisi wanakamati, kama mimi ni kamati ya mapokezi, huwaga tuna vikao mbalimbali kuhakikisha ujenzi unaendelea vipi. Lakini sasa kuonekana na tukio, kutokana na tukio hili limetokana na mahudhurio tulikuwa tumehudhuria kwenye vikao, lakini inaonyesha yale mahudhurio yalienda tofauti na mtasari ulivyoandikwa, tofauti na kikao tulivyokaa na mtasari ulivyokuwa umeandikwa. Inaonekana kama tumebushiwa kwenye mahudhurio yetu.
Kusaini kikao hakikufanyika, sema yeye ni mwalimu mkuu alituletea makaratasi akasema naomba mahudhurio yetu tuandike. Baada ya hapo ndio hivyo tunaona tumekuja kuchukuliwa kwamba tukatoe maelezo tumenunua bati. Wakati bati hapana, hatujalipa na hatujazipokea.